Ndugu yangu tunahitaji laptop kutoka kwako. Ndugu yangu tunahitaji desktop kutoka kwako. Ndugu yangu tunahitaji kamera kutoka kwako. Ndugu yangu tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu chaneli yetu bora kabisa, chaneli ambayo bila shaka inaongoza Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na hasa ukimwona pembeni yangu, bila shaka wanabaini kabisa lipo jambo kubwa na adhimu mno litakufikia hivi punde lenye tija, faida pamoja nawe, na bila shaka tunaamini yapo mengi makubwa utakwenda kuyavuna muda mchache kutoka sasa. Nakumbuka kwamba mnamo tarehe 6 ya mwezi wa 11 lipo jambo adhimu mno ambalo tarajiwa kwenda kufanywa, ikiwa katika mfumo ule wa zile hatua za mwezi, itakuwa lipo katika siku moja madhawa mno, ambapo hapo miongoni mwa watu wengi ambao wakifanyiwa majambo yao ndani ya tarehe hiyo au ndani ya siku hiyo, basi mara nyingi majambo yao huenda vile ambavyo wanavyoyataka, na haswa yale yaliyokuwa mazuri yenye kheri, lakini pia yenye mafanikio ya kijamii, na lakini pia ambayo anaweza kuiandaa pia akhira yako. Hivyo Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali akatoa fursa ya watu 15 ambao wao atawafanyia yeye mwenyewe, na kwa bahati nzuri 15 ya mwanzo ilikwisha jaa zamani sana. Sasa watu wakaomba kupata at least 15 ya pili, ambayo pia 15 ya pili imekwisha baki nafasi chache mno, ambayo bila shaka muda wote inaweza katangazwa pia na yenyewe imejaa. Hivyo una fursa kipekee ya kupata nafasi hii ili mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Muda huu ni kwa ajili ya salam. Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, hiyo na afya njema kabisa, kwa lengo la kuletea moja katika jambo muhimu sana. Jambo gani hilo? Ni namna gani tunaweza tukajilinda dhidi ya maadui au hifdhi kutokana na maadui ambao wanaonekana, lakini pia na maadui ambao wasioonekana. Kusudia hapo majini, mashaitani ambao wanaweza kuleta madhara kwa wanadamu, lakini pia wapo wanadamu ambao pia wanaweza kukudhuru, lakini pia wapo wanyama, wapo wadudu ambao pia wanaweza kutumia nafasi hiyo kukudhuru. Vipi ambavyo unaweza ukajinusuru au ukajilinda dhidi ya maadui ambao unawaona na ambao huwaoni? Ndio swali ambalo tutakwenda kutazama leo kwa kina kabisa, ni vipi, mambo gani yafanyike ili jambo liweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tuna maadui ambao wametuzunguka katika dunia hii, lakini pia wapo ambao tunaoonana nao macho kwa macho, lakini pia wapo ambao hatuwaoni, lakini ambao ni wanyama, wengine ni wadudu ambao unaweza ukaona na nyakati zingine pia usiwaone.
Yalla yalla. Jamii sahih sahih. Sahih.
Sasa changamoto inakuja kwamba kwa namna walivyo wale tunawaona tuna uwezo wa kujipapatua papatua, lakini wapo ambao hatuwaoni, maanake wao wanatuona, wanaweza kutuletea madhara.
Sahih. Madhara sahih.
Sasa langu la msingi, nini kifanyike ili tuweze kujinusuru au kujikinga dhidi ya maadui hawa ambao tunaonana nao, lakini pia na maadui ambao tusionana nao, ili tuweze kuwa na maisha yenye amani, utulivu, lakini pia tuweze kuishi kwa starehe hapa katika ardhi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Yani tunapoizungumza kinga tunazungumza kitu bora sana. Mmoja miongoni mwa wanavyoni wakubwa ambaye si mwingine ni bwana mkubwa anayeitwa Jalaluddin Abdurrahman Suyuti.
Naam.
Imam Suyuti anasema, i'lam ya akhi anna al-ihtimaa khairun min shurbi dawai wa Lmaradhi au wakti maradhin. Bwana mkubwa huyu anasema, fahamu sana ewe ndugu yangu ya kwamba kinga ni bora zaidi kuifanya kinga kuliko kusubiria upate madhara, alafu ndipo uanze kuhangaika kutafuta dawa ya kuponya maradhi au madhara ambayo yaliyokufika. Kwa hali ya namna hiyo inaonyesha dhahir shair, kinga ni kitu bora sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Bora
Na hata Waswahili wana msemo ambao unaosema kinga ni bora kuliko tiba katika hali za namna hiyo.
kuliko tiba.
Lakini kadhalika tuna maadui wengi sana ambao ni maadui wa kibinadamu, wanaweza kutudhuru kwa namna moja au nyingine. Lakini tuna maadui ambao wa kijini wanaweza kutudhuru kwa namna moja au nyingine. Kuna wadudu, kuna wanyama wanaweza kuwa pia ni tatizo katika hali za namna hiyo.
Ni hatari.
Sasa basi, nini cha kufanya ili kusema na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hifadhi na kinga iliyokuwa bora kabisa, ili tunusurike na mabalaa yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hifidhun min shururi lkhalqi, kwa maana kinga itokanayo na shari ya viumbe katika hali za namna hiyo.
Viumbe.
Mmoja miongoni mwa wanavyoni wakubwa wenye taaluma kubwa na maarifa makubwa, na haya yatatambulika kwa watu wenye akili kubwa biidhnillah, ambaye si mwingine ni bwana mkubwa Ahmadul Buni qaddasallahu sirra.
Makubwa. Kubwa. Qaddasallahu sirra.
Kuna genge likisikia jina la Ahmadul Buni linatetemeka, linatetemeka kwa sababu ni mwamba huyu ambaye Mwenyezi Mungu amempa kipawa cha hali ya juu, akiwa na maarifa na ilmu ambazo genge fulani limeshindwa kupewa au kuzitambua ilmu hizo.
Elimu hizi.
Na kwa sababu limeshindwa kutambua genge hilo, neno lao ni moja tu: haram, kufru, shirki. Kuzitia hila au kuzitia dosari ilmu ambazo wao hawana na wala hawazijui katika hali za namna hiyo. Na hii ni genge la mazayuni wa Kiyahudi, ambao mazayuni wa Kiyahudi wametoa tenda na tenda.
Wakiwahabi.
Sasa genge hili linasimamia vizuri tenda hilo ili kuwatoa watu katika njia iliyo sawa sawa na kuwafanya Waislamu wawe ni watu duni. Wakifanya dua hazijibiwi tena, wakisema na Allah hakuna kinachobadilika, hakuna katika hali ya namna hii. Hii ni tenda maalum limepewa genge fulani.
Genge hilo.
Genge hilo liwe kazi yake ni hiyo, kuzipiga vita kwa kuzipa ilmu hizi majina mabaya mabaya.
Mabaya mabaya.
Hivyo tunaambia watu waamke. Akiona mtu anakuambia hiyo ni shirki, muulize swali, jambo hili limeingia vipi kuwa ni ushirikina?
Ushirikina.
Hilo ni swali la kwanza. Pakiletwa aya au hadithi, itazame vizuri, kwa sababu wana tabia genge hilo ya kuchukua aya kupachika mahala pasipo husika, lakini kadhalika kupachika hadithi mahala pasipo husika, alafu mishipa ya shingo inamtoka mtu kwa kutolea hukumu sehemu ambapo ameweka aya mahala pasipo husika kabisa.
Paki.
Kwa hiyo tafakari vizuri, angalia vizuri katika aya au hadithi ambazo zitakazotolewa. Jua kabisa, yani ukiona dalili hizo fahamu wazi wazi ya kwamba Yahudi lipo kazini katika hali za namna hiyo.
Lipo kazini.
Sasa yule ambaye ana maadui wengi na anataka Allah subhanahu wa ta'ala amlinde kutokana na maadui hao, kutokana na shari zao, man wadhaba ala tilawati hadha albayt fi sabahi kulla yawmin 77 marra sara min ahli alhikmati walkashfi wa hafidhahu Allahu min shururi alkhalqi wa zalat anhu alwaswasu walmakhawifu.
Hizo.
Bwana mkubwa huyo anasema yoyote yule ambaye atakayedumu ala tilawati hadha albayt, katika kuzisoma beti hizi, Fi sabahin kulli yaumin, katika asubuhi ya kila siku, ikawa mtu amejiwekea utaratibu au ndio uradi wake huu wa kusoma beti hizi mara 87, sio 77, ni mara 87.
87.
Sara min ahli alhikma. Moja katika natija atakazozipata mtu huyu, Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia mtu huyo kuwa ni katika watu wenye hekima na busara.
Hekima.
Hii ni faida ya kwanza atakayoipata yule ambaye atakayedumu kuzisoma beti hizi mara 88, tena mara 88 katika kila asubuhi.
Beti hizo.
Moja katika natija atakayoipata ni Mwenyezi Mungu kumjalia mtu huyo anakuwa ni mtu mwenye hikma na busara katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika walkashfi, lakini na Allah subhanahu wa ta'ala anamjalia ni mtu mwenye muono wa kuona mbali. Yani unakuwa ni mtu ambaye una muono wa kuona mbali.
Unaona mbali.
Na hapa sio kila mtu anapewa maalumati ya kuona mbali. Kuna wengine wanabakia kuona hapo alipo tu, na hawa ndio wanaweza kuleta shida na matatizo ya aina mbalimbali, kwa sababu kashfu yake ni ndogo.
Mbali mbali.
Yani yeye akiona anaona hicho anachokiona, basi hajui kama maarifa yanahitajika katika kila kitu ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atamjalia kashfu, muono wa mbali.
Muono wa mbali.
Na kadhalika katika hali ya namna hiyo, wahafidhahu Llahu, na Allah subhanahu wa ta'ala atamuhifadhi, kwa maana atamlinda mtu huyo, atamlinda min shururi lkhalqi, kutokana na shari za viumbe biidhnillah.
Viumbe.
Hizi ni faida ambazo takazozipata yule ambaye atakayedumu katika kuzisoma beti hizi mara 88 kila asubuhi. Basi miongoni mwa faida ni kuwa na hikma nyingi, lakini kadhalika kuwa na muono wa mbali, lakini kadhalika faida ya tatu ni kupata kinga kutoka kwa Allah min shururi lkhalqi, kutokana na shari za viumbe.
Wa mbali. Viumbe.
Miongoni mwa faida zake, wazalat anhu lwaswasu walmakhawif, na yatamuondokea kwake wasiwasi ambayo imemtawala, wasiwasi iliyokithiri kwake Allah atakwenda kuiondosha, lakini hata hofu iliyojaa katika nafsi yake Allah atakwenda kuiondosha. Sasa atabaki kuwa katika hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha huwa albait, na hii ndiyo beti ambayo atakayoisoma yule ambaye anayetaka kukingwa au kuhifadhiwa na Allah, na yule ambaye anataka kuwa ni mtu mwenye hikma, na hata yule ambaye anayetaka kuwa ni mtu ambaye mwenye muono wa mbali kabisa, lakini kadhalika na anayetaka wasiwasi wa nafsi umuondokee, na hata hofu ya nafsi imuondokee.
Iondoke.
Utasomaje? Utasoma katika hali ifuatayo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wasub ala qalbi sha'biba rahmatin bihikmati maulana alhakimi faahkamat. Wasub ala qalbi shabiba rahmatin bihikmati maulana alhakimi faahkamat. Wasub ala qalbi shabiba rahmatin bihikmati maulana alhakim bihikmati maulana alhakimi faahkamat. Hizi ndio beti ambazo utakazokuwa ukizisoma kila siku asubuhi mara 88 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo, waktub hadha albayt, na utaandika beti hii, watamhu bima'il wardi walmiski, na utaifuta kwa maji ya wardi na ndani yake weka mafuta ya miski.
Miski.
Watadahanu jasadaka fi kulli yaumin, lakini kadhalika na utaupaka mwili wako Kila siku. Fa inna Allaha yahfadhuka min shururi lkhalqi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kama utayafanya hayo, Allah atakulinda kutokana na shari ya viumbe. Wa azala anka alwaswasa walkhawfa, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuondolea wasiwasi na hata hofu iliyotawala katika nafsi yako. Hizi ndizo taratibu za mtu ambaye anayetamani na kutaka Allah subhanahu wa ta'ala amkinge na kumnusuru kutokana na shari za viumbe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Viumbe.
Tunatoa maalumati haya ili kadhalika yeye ndugu yangu uweze kufanya mwenyewe, kwa sababu kama utataka mimi pamoja na timu yangu tukufanyie jambo lako, mumkin, inawezekana, lakini ipo kanuni ambayo inayosema in tushghili nnasa taghram thamana, iwapo utawashughulisha watu waache yao kwa ajili ya kudili na yako kutekeleza yale ambayo wewe unayataka, basi lazima ugharamie thamani ya kuwafanya watu walisimamie jambo lako katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali hiyo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nafikiri tumetoa maalumati mazuri, na bila shaka watu wakipita katika njia hizo watayafikia yale yaliyo bora zaidi insha Allah.
Yallah. Naam. Inshallah. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, umepewa njia maridhawa sana ya kuweza kutengeneza kinga wewe mwenyewe hapo ulipo, na kama ilivyo ada na kawaida yetu, unatolewa elimu ambayo bila shaka ufanye wewe mwenyewe, na unapohitaji kufanyiwa basi bila shaka itakugharimu thamani. Thamani utagharamika ni ile ambayo mfanyaji atakayo kwambia na sio wewe ile unayotaka kwa fikra zako. Ndio maana taaluma inatolewa bure kabisa ili ufanye wewe mwenyewe mambo yaweze kuwa katika hali ya kwanza. Lakini angalia namna somo lilivyo, kwamba unapata fursa ya kutengeneza kinga katika mwili wako dhidi ya viumbe tofauti tofauti, viumbe ambao wanaonekana na wasioonekana, wanyama kwa wadudu ambao wanaweza kuleta madhara katika afya na maisha yako kwa ujumla. Lakini pia unapata fursa baada ya kusoma hizi beti na kuandika hizi beti na kufuta na maji ya wardi pamoja na miski ya mafuta, na mtu akawa anajipakaa haya, basi mambo makubwa yanayopatikana, kwanza kabisa mtu anaondosha wasiwasi katika mwili wake na hofu inamuondoka, unapata utulivu wa moyo, utulivu wa nafsi, lakini pia utulivu wa mambo yako yanakuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Lakini jambo zuri zaidi ni namna ambavyo unavyoweza muono wako unakuwa ni wenye kutazama mambo yaliyokuwa mazuri mazuri yenye mafanikio na tija iliyokuwa bora, unaona mbali, ambapo bila shaka mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Lakini kubwa zaidi namna ambavyo unatengeneza hekima yako, unakuwa na busara, maana yake ufanyi mambo isipokuwa utakuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Ni fursa kipekee, fursa adhimu mno, baada tu ya kupata hifadhi ya Allah, na haya mengine yote haya unayavuna. Nini cha kufanya? Ni wewe tu kusoma hizi kwa mara 88 ili uweze mambo yaweze katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini pia uandike beti hizi, mambo yatakuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Lakini sasa ipo ofa ambayo unaweza ukafanywa hili jambo. Kwenye ofa gani? Ya wale watu 15, maana tarehe 6, nawe unaweza ukaingia na ukafanywa taratibu huu wa kinga wewe pamoja na familia yako popote ulipo.
Tayib.
Ikiwezekana, ikitakiwa kuandikwa basi zitaandikwa, zitaandaliwa na kisha mahala popote ulipo utatumiwa ikiwa imekamilika vizuri kabisa na mambo yatakuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Maana yake ni fursa ya kipekee, tumia ofa hii ya hawa watu waliobakia katika wale watu 15 wa pili, ili nayo miongoni mwa watu ambao watakwenda kufanyiwa kinga tena na mwalimu mwenyewe kabisa. Nini cha kufanya? Ni kuwasiliana na Dr. Said Sheikh Yusuf Al-Ghazali ili aweze kupata taratibu. Wewe cha kufanya nini? Wasiliana naye kupitia namba hiyo ya WhatsApp unaiona hapo. Piga simu kwa WhatsApp namba au tuma message au voice, akusikilize, akushauri, akupe mwongozo wa nini cha kufanya ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Atakupa mwongozo mzuri kabisa wa namna ya kufanya, namna ya kujisajili ili nawe uwe ni miongoni mwa watu ambao walioingia katika orodha ya wale watu 15 wa pili. Maana yake wale watu 30 ambao nawe watakuwa ndani ya ofa, nawe uwe miongoni mwa watu hao wa ofa hiyo ambayo imetangazwa rasmi kufanywa na Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Moja kwa moja tunaamini kabisa mambo yatakuwa ni mazuri kabisa, na ambavyo tunavyoliona jambo linavyokwenda, maana yake ni fursa kipekee.
Popote ulipo duniani. Tumia nafasi hii ili kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali moja kwa moja kupitia WhatsApp namba. Atakusikiliza, atakushauri na kukupa mwongozo wa nini cha kufanya ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Usikose fursa hii ya ofa hii ya mnamo tarehe 6 ya mwezi wa 11. Lipo jambo adhimu ambalo bila shaka kwa ofa hii sidhani kama nawe utabaki nyuma. Tumia fursa hii na wakati huu ili kupewa taratibu kujisajili ili nayo miongoni mwa watu ambao watakaoweza kufanyiwa jambo hilo kwa mkono wake Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali mnamo tarehe 6 ya mwezi wa 11. Wasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali muda huu ili uweze kupewa taratibu mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.